Jamani Habiba, mpaka sasa hivi mama. Mtoto Mungu amempa weekend. Kama sio Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Jamani, kuna watu wanazaliwa jamani. Kuna watoto wanazaliwa duniani. Eh, halo. Ah, jamani Habiba, si hapa tu kwa mganga hapa, yani kwa mganga kwenye gorofa kubwa hapo unakata kulia Shamkwale. Kuna pabu moja hivi imetulia nzuri tu ya kistaarabu. Ndo uko wapi? Ah, umeshaingia njia ya kushoto. Pakulia. Ah, njoo mama. Ah, kila siku namhangaikia huyu mwanamke. Juu kuna wanawake wanajiamini jamani. Leo na mimi nijitahidi nitulie. Ene.
Kumbe ndo hapa Shamkwale.
Ndio hapa mama.
Eh,
Karibu. Vipi?
safi mambo mzima.
Ah, nashangaa unapoteaje? Karibu mama. Nakumisi.
Pole kwa kuchelewesha.
Karibu switi. Karibu. Hapa ndo nilikwambia Shamkwale. Hii ndo sehemu ya nyumbani kwetu, njia panda Tegeta hii kwa mganga hapo nite mkono wa kulia. Kwenye jengo la ghorofa ukikunja tu. Hapa ndo tunapokuwa sisi wajanja. Karibu.
Nzuri.
Mhudumu. Huyu naye. Yaani vipi umesumbuliwa na usafiri? Alafu leo gari yako umeacha.
Hapana. Haina mafuta.
Ah, jamani wanawake mna makusudi nyinyi. Ah. Unajua wanawake wajanja nyinyi. Magari mnanunua nyinyi au mafuta na kwa wengine. Naona hapa ndio Shamkwale. Kwa hiyo maeneo haya ndio mazuri. Tunatulia. Nani mhudumu? Huyu ndio dada anatuhudumiaga hapa.
Oh. Sawa sawa. Karibuni.
Asante. Ndio nilikuwa namsubiri. Eh.
Karibu dada. Asante, mimi nakunywa vya roho. Napenda vitu vikali sana.
Kwa ajili yao. Mletee tu. Mwambie hapa akija huyu muda wote kuhudumie. Sawa, si kwenye bili yetu pale. Siku nyingine yote, lakini leo kesho leo tudaiani. Ndio dada wa Shamkwale. Na kuna dada yake mmoja hivi ndio mwenye hii bwana. Utamjua tu siku. Mmefanana naye hivi hivi.
We, acha kabisa.
Ah, Mungu kweli, Mungu bwana wa ajabu kweli. Binadamu wawili wawili. Ah, ya Mungu.
Eh.
Vipi uko? Mambo mengi. Sasa leo ndio yale mambo yetu sasa. Kwanza nimekuhisi, nimefurahi umekuja.
Mimi mwenyewe nimefurahi kuona.
Hela nilikutumia, si uliona?
Nimeiona.
Kwa hiyo
Hujatuma tu ya kutolea.
nitamaliza.
Mm.
Sema kitu kimoja, ujue binadamu ni vizuri sana kujali. Jamani, mbona akisema huyu ataleta. Lakini tutapotoka sio mbali sana.
Mm.
Maeneo haya.
Sawa sawa.
Ni maeneo haya.
Ah, na isiwe mbali mwenzangu, ni usiku.
Mbona sikucheleweshi?
Mm.
Mimi sikucheleweshi, lakini sema tu muhimu sana ni kuzingatia tu.
Mm. Karibuni.
Asante. Unakuja wote peke yako?
Nakunywa. Takaposhia simu yako hapa.
Oh.
Oje kama kazi ni nzito.
Sho hiyo inaonekana.
Mm.
Kazi ipo hiyo. We boda. Ngoja kwanza. Njoo. Ngoja kwanza, tunafahamu maisha ni kujilinda.
Eh.
Ngoja niongee. Nataka ukanichukulie socks. Sawa, si umeona na kitu kizuri kimetulia hapa.
Yeah.
Nichukulie socks chapu nikafanya mambo yangu. Mimi nitakulipa kwenye hela yako. Wewe ruka, mimi nitarekebisha sawa.
Ah, sawa, haina shida.
Chapu haraka basi.
Ah, poa.
Chapu chapu eh. Nimemwagiza sana fahamu.
Umeagiza nini?
Ah, fahamu tena nataka kujilinda, nikamwambia tu kuna aniletee. Utajua tu. Unafahamu? Hawezi ukawa dereva bila leseni bwana. Bwana anachelewa chelewa, ndo amekuja huyu. Umeshaleta eh? Njoo. Umeleta?
Leta bwana. Hizi hapa.
Eh?
Hizi hapa hizi.
Sasa nini sasa? Wewe uone nini nataka kufanya. Sasa soksi hizi
Soksi gani sasa blaza umeniambia? Soksi hizo soksi gani? Sema kuta soksi zao na mwanangu hapo mwenyewe, unajua niko na mwana sasa dukani. Mwanangu ana soksi hizo hapo hizo, sasa unajua nimempoza kijoo, nimemvua, nimekuletea blaza.
Sikiliza, namaanisha sio hizi, kalete zana. Zana, angalia kitu ulichokuwa nacho wewe.
Kwani mbona unachelewa?
Sawa. Haina shida.
Ngoja.
Haina shida, nakuja blaza.
Si unajua kidogo akili zake sio nzuri, nimemtuma kitendea kazi, sio fahamu mpenzi, ulishanipa masharti.
Ah, mimi naona muda wenyewe umeshaniishia sasa hivi. Mimi naomba tu niondoke.
Kalete zana.
Mimi nafikiri tutawasiliana na
Ngoja.
Ah. Zana.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa ndio blaza.
Nimekuagiza nini?
Zana.
Zana.
Eh.
Chapu. Okay. Zana eh? Chapu.
mbona sikuelewi?
Unajua kidogo kichwa chake kidogo hakijakaa sawa. Toka muda namwagiza kitu kimoja.
Sasa muda mwingi unaniacha mwenyewe hapa nakaa.
Pole mpenzi wangu jamani, ujue mimi yani ndio bahati ambayo ndo nimepata. Yaani mwaka mzima Habiba ndo nakuona. Unafanya masiala ni lazima nipagawe.
Unafanya masiara nini sasa kwa mfano?
Huyo hapo ngoja.
Mhm. Yes, basi.
Huyo hapo, huyo hapo.
Panga tena?
Hii hapo blaza.
Hey.
Mama yangu, mama yangu.
Nganyele ndio
Sasa baba, wewe ni mtu nini?
Sasa mwambie zana blaza.
Mbona na mapanga?
Nini bwana wewe? Sikiliza bwana zana, nimekutuma kwanza mara kwanza ni
Hiyo ndo zana blaza.
sasa zana sio hii. Mimi nimekutuma mara kwanza socks kwa kukupa tu maneno ya kimjini, nikatuma zana. Sina maana ya zana hii bwana.
Sasa ungesema tu blaza kama unataka kinga mambo waziwazi sasa hivi lazima kujikinga.
Wewe
Wewe unatuelewana.
umejioje? Kwa ujibu unalo eh?
Mimi sinajua na mazingira sasa unaenda na mazana na
Mimi naona kama nachelewesha. Naomba tutawasiliana baadaye, utanipigia kwa muda wako.
Sikiliza.
Mimi sasa niondoka zangu.
sasa ungesema kama unataka kinga.
Habiba.
Ah, mimi habari siwezi.
Habiba. Oh, naona kitu kimeondoka kile pale. Naona sababu yani umeniharibia yani.
Wewe umeniambia unataka zana, wewe umeniambia zana gani?
Ngoja kwanza bwana. Mimi wewe sana nimekupa kiakili.
Wewe ungesema kama unataka kondomu, kinga kujilinda, usalama.
Sasa sawa, sasa nini sasa sikiliza hii ya nini sasa hii?
Sasa umeshinda vipi kuniambia?
Hii ya nini?
Hiyo ndo kama hivyo utakaye zana. Hiyo ungesema kama unataka kondomu blaza.
Wewe sikiliza baba.
Eh.
Oh, ili rudisho ulipolitoa.
Na atakuchukua na kupeleka na kurudisha na kuenda kazini.
Hela.
Eh.
Hela ipi?
Sasa unajua kwa mazingira nimeenda nimechukua socks nimerudi nimerudisha.
Okay. Hapo umelishikilia wewe unajua.
Nimechukua zana nimerudi nimerudisha. Sasa ungesema kama unataka kondomu kujilinda.
Umelishikilia.